Mako, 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 Mako. Hii mwaka imekuwa ngumu sana. Hey, si nilifanya makosa kuoa bibi wawili haraka. Kumbe ningewacha kwanza nioe moja nisukume mpaka mbele huko. Ndio nikuje nichukue huyo mwingine ya pili. Hey, nachungia watozi manyumba kubwa kubwa magari zinaingia hapa, kazi yangu ni kufungua geti. Naomba mdosi ataka advance. Mdosi anasema hana. Sasa nafanya kazi gani ya kuchungia mtu mwenye hana kitu? Hey, kae kwa geti kuanzia Januari mpaka Januari, tarehe 1 mpaka tarehe 1 unakula shilingi 5,000 kwa mwezi. Niko na bibi wawili. Yaani ungwana kweli. Hey, watu wanajua mimi niko nafanya kazi ya maana kabisa, lakini hii kazi naye haina pesa. Kazi ni kufungulia tu wadosi, wadosi wanaingia hapa na magari kubwa kubwa. Kiomba mdosi hata akupatia ka advance kidogo, mdosi anasema ina yako chini. Sasa sijui nitafanya nini kweli. Mwaka huu imekuwa ngumu kabisa. Nikisema nikate kapointi huko reserve, mabroka naye wako hapo, hata hakuna kitu nitakuwa ninapata. Hii mwaka iishe tu iende. Hii mwaka imalize iende. Mwaka haijakuwa mzuri kabisa. Watu wananipigia simu kutoka nyumbani reserve, tu wanataka pesa watoto school fees. Nitatoa wapi kweli? Jaribu kukimbia kwa mdosi anipatie kwa hata advance loan. Anasema mshahara yangu haijafika kupewa advance. Sasa ni kazi gani niko nafanya? Niko napaka nguruwe rangi ama niko nafanya nini? Hii serikali si tuangalie jameni. Watu ambao wanasimamia watu ya masakiriko wapitishe bure katiba kwamba hakuna watchman anapata chini ya shilingi 20,000 kwa mwezi. Takuwa ametuokoa. Sijui mimi ndio nilifanya makosa ama nini. Nijikimbisha kuoa wanawake wawili, kumbe ningeoa kwanza moja. Lakini kumbe kwa kijiji kuna watu hawakutaki kabisa. Watu wanakuambia tu wewe oa, wewe oa. Utaweza. Kila mtoto anakuja na sahani yake. Sasa watoto ndio hawa watoto mapacha wote wamepika mtihani, wanaenda secondary. Serikali watanisaidiaje kweli? Na kuna wengine twins wamefuata na nyuma huko. Hii mwaka imenikalia chapo kabisa. Watu kunipigia simu, mashangazi kunipigia simu, wajomba kunipigia simu. Yaani unadhania hii kazi ukivaa mabuti hii uko na pesa. Si kusuri. Hii mwaka iishe iende. Iende kabisa na isiwahi kurudia tena. Siku hizi hata watu ambao unafungulia hapa geti, kiambia yako mdosi wacheko ya macho, mdosi naye anasema ako chini. Clients wanaingia hapa, watu wanaingia na magari matajiri, matajiri naye hawana kitu. Sasa kama matajiri wanalia hawana kitu, sisi watu ya bottom up kabisa tutakuwa na kitu kweli? Hey, hii country inatupatia ma stress kabisa. Hey, hata mdosi mwenyewe ni kama ako